Na ndugu yetu, bata pia hushambuliwa na magonjwa kama vile vile kulivyo kuku. Magonjwa mengi ya bata yanafanana na ya kuku, isipokuwa bata yeye akishambuliwa na magonjwa ana uwezo mkubwa sana wa kupambana na magonjwa. Yaani mwili wa bata una kinga nyingi sana ambayo wenyewe hauwezi kuona, kama vile anaweza akaumwa au akashambuliwa na magonjwa, tofauti na kuku. Kuku akishambuliwa na magonjwa yale yale ambayo anashambuliwa bata, yeye kuku anakuwa hali yake si nzuri sana, na hivyo kupelekea vifo vingi sana kwa kuku kuliko kwa bata. Lakini katika magonjwa haya bata na magonjwa makubwa, leo tutaenda kuona makubwa mawili tu ambayo haya magonjwa ni hatari sana kwa bata, lakini yote yanaposababishwa yanaenda kusababishwa na kitu kimoja, na bila wewe kujua mfugaji, unaweza ukakuta bata wako anakutana na haya magonjwa na unaweza ukajiuliza sasa hapo utafanya fanyaje na ufanye fanyeje. Leo tutaenda kuona magonjwa haya makubwa mawili ya bata na jinsi gani utakavyoweza kuyatatua au uweza kukinga magonjwa haya yasiweze kutokea.
Oh, sio Tanzania au Afrika tu, ni dunia nzima, wala si kibongobongo. Inajulikana kilimo ni uti wa mgongo. Tembelea channel ya Agalus TV ujifunze mengi sana kuhusu kilimo na ufugaji, utanishukuru baadaye.
Na ndugu yetu, moja ya ugonjwa ambao bata huwa anashambuliwa sana ni ugonjwa huu hapa. Unakuta una dalili fulani wa shingo kupinda, na huu ndio maarufu sana kwa bata, na ndio ambao yani vifo vingi vinatokea kwa bata endapo kama atapata ugonjwa huu. Au ugonjwa huu wa kupinda kwa shingo au ugonjwa ni wa goita, yani shingo inaweza ikavimba au vile vile ikashinda, yani ikapinda kwa kugeuka kwa nyuma. Sasa ugonjwa huu unasababishwa na upungufu wa madini. Yaani hapa tunazungumzia zile vitamini ambavyo ni muhimu sana kama vile vile za kuku na vile vile bata nao wanahitaji vitamini hii, kwa sababu wafugaji wengi tunafuga bata tunamwachia tu mwenyewe anakula tu ovyo ovyo na hakuna huduma yote ambayo tunaweza kumpa. Sasa mwili wake inafika kipindi unakosa vitamini vya kutosha katika mwili wake, na hii itapelekea sasa mifupa katika eneo la shingo uweze kushindwa kuhimili yani kusimama vizuri. Sasa tatizo kama hili linatokana na upungufu wa vitamini, na ukitaka kukomesha tatizo kama hili sasa kutokea katika ufugaji wako wa bata ni kuwapa tu vitamini ambazo tunachanganya kwenye maji, kama vile vile zile za kuku ambazo tunazowapa. Yani kuna vitamini ambazo zinatolewa kwa kuku kwa ajili ya kuchanganya, unachanganyia kwenye maji, na ndio hivyo hivyo utakavyoweza kufanya katika ufugaji wako wa bata. Kuhakikisha unawapa bata hizi vitamini mara kwa mara kwenye maji, kwa ajili wanavyokunywa maji basi wao wanakunywa na hizi vitamini. Na njia nyingine ni ya kutumia binzari. Binzari kama unakumbuka tulishaikuelezea faida nyingi sana za binzari, lakini moja ya kazi ya binzari ni kutoa vitamini au madini haya ambayo yanasaidia kwa ajili ya ugonjwa huu kwa bata. Kwa hiyo unachotaka kufanya, unachukua tule binzari yako na unaweza ukatwanga, ukaianika vile vile, lakini unachukua ule unga wake ule unaweka kwenye maji na bata wanakuwa wanakunywa mara kwa mara. Kwa hiyo hii itaimarisha kiasi kikubwa sana kinga yao kwa ajili ya ugonjwa huu. Na tatizo lingine ni hili hapa la miguu. Hii nayo ni changamoto vile vile kwa bata. Yaani bata utakuta anashindwa kutembea. Na hii inatokana kama ni miguu kukosa nguvu katika mifupa yake ile, yaani mifupa inakuwa haina nguvu. Kwa hiyo bata anashindwa kutembea vizuri. Kutotembea kwa bata vizuri, hii nayo ni tatizo kubwa sana katika ufugaji wako wa bata. Mara nyingi sana inatokea katika umri mdogo katika bata. Sasa matatizo kama haya huwa yanatokana vile vile na upungufu wa vitamini. Yaani vitamini na upungufu wa madini ya mifupa kwa bata. Kwa hakikisha basi unawapa madini ya mifupa na chokaa katika mchanganyiko wa chakula chako unachowapa kwa ajili ya bata. Ndugu yetu, bata kama utawatunza vizuri kwa kuwapa hawa madini na hizi vitamini kwa ajili ya magonjwa kama hayo tulivyoyaona hapo, ndugu yetu, bata hawezi kushambuliwa na magonjwa mengi kama yalivyo ya kuku. Kwa hiyo hiyo ni magonjwa hayo mawili ambayo yanaweza kuathiri bata kwa kiasi kikubwa sana. Tatizo hilo la kupinda kwa shingo, lakini tatizo hili la miguu kukosa nguvu kwa bata. Na tatizo la tatu ambalo linaweza kumsumbua bata ni tatizo la coccidiosis. Coccidiosis ni ule ugonjwa ambao kama kule kwa kuku wa kinyesi kinakuwa cha rangi ya kahawia au rangi nyekundu, yani anaharisha au anaharisha kama damu hivi inakuwepo. Hii ni tatizo la coccidiosis na ni matatizo ya magonjwa ya matumbo, na mara nyingi sana magonjwa kama haya huwa yanatibika. Kwa ndani ya chaneli hii utajifunza dawa mbalimbali, hata ugonjwa wa coccidiosis umeelezwa na dawa zake.
kuku, na hizo hizo dawa zitatumika kwa vile vile kwa ajili ya bata. Lakini bata vile vile anashambuliwa na magonjwa ya matumbo. Hapa unazungumzia zile typhoid, naye bata huwa anaumwa, lakini mara nyingi huwa dalili kama hizi kuziona huwa ni nadra sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi baada ya muda fulani unawapa hizi dawa kwa ajili ya magonjwa au homa hizi za matumbo. Na tumeenda kuangalia magonjwa hayo makubwa mawili ambayo yanaathiri sana sana katika ufugaji wako wa bata, na wewe utachokifanya ni kuhakikisha basi unawapa vitamini bata wako. Tunahakikisha kabisa magonjwa kama haya hayawezi kutokea katika ufugaji wako wa bata. Lakini vile vile utahakikisha kwamba unawapa madini haya ya chokaa na mifupa kwa ajili ya kuimarisha mifupa, au ile DCP ile ambayo kwa ajili ya kuimarisha mifumo wao wa mifupa. Matatizo kama haya ya bata yatakuja kuisha kabisa. Lakini vile vile madini haya yatawasaidia bata pia katika zoezi zima la utagaji.
Naam, kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili au chochote ulichokisikia kwenye video hii na unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment yako, tuandikie hapo swali lako lolote au maoni yako yote ile kuhusiana na somo hili au masomo yote yaliyotangulia kwenye chaneli hii. Na pia kama unahitaji somo lolote lile ambalo wewe unahisi tumelisema hapo kwamba lipo video yake na unahitaji hiyo video, sisi tunakutumia na utaweza kuifuatilia vivyo ukajifunza. Tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za ufugaji, lakini usisahau vile vile channel hii inajihusisha na mambo ya kilimo kwa pamoja na ufugaji. Kwa hiyo tupo kwenye maeneo yote hayo. Kwa maswali yote yale ya kilimo na ufugaji, unakaribishwa sana kuuliza hapo chini.